Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa katika sehemu ya kheri, sehemu ambayo unajifunza mambo mengi kupitia kituo chako bora kabisa cha matangazo cha Africa TV2. Rudia neno bora kutokana na haya mazuri ambayo unakutana nayo. Miongoni mwa bora ambayo tunacho kipindi kizuri hapa cha Qur'ani na Maisha, kipindi ambacho kinakupeleka kujua Uislamu wetu, nini unatuambia, Qur'ani inatuambiaje kuhusiana na maisha yetu haya ambayo tunaishi. Tupo katika kipengele cha talaka na tumepata kujifunza talaka ya wema ni talaka ya namna gani. Tumeona kumbe mkiachana unabaki kuwa nyinyi ni Waislamu, mkiachana kumbukeni kuna watoto, mkiachana kumbukeni kwamba kuna wema ambao mlifanyiana. Hii ndiyo talaka ya wema. Mkishaachana pale, Sheikh Muharram unatuambia pap, mmeachana. Basi nyinyi mmeachana, lakini yaishe. Baada ya hapo kila mtu akumbuke fadhila za mwenzie. Sheikh, nakwambia kuna watu wameachana. Ni ukweli kama kuna mwanamke alikuwa na mapungufu, utasikia anatangazwa hadi maskani, bwana mwanamke mwenyewe alikuwa kikojozi yule, mwanamke gani yule? Yaani mnakuwa ni sehemu ya kudhalilishana. Na mwanaume tena wana maneno yao kina mama si mazuri kuyasema, utakaa ukipita unaonyeshwa vidole, yule mkewe kasema na lolote yule. Athari ya talaka isiyokuwa za wema hizi. Yaani unajua umevaa kanzu shekhe, lakini kumbe huko wazi kabisa, hakuna jema ambalo watu wanalitazama. Hizi ni athari ya talaka isiyokuwa za wema. Ni mtihani shekhe.
Lakini hilo kuna Bwana Ayubu, japokuwa anajua hujanipa fursa ya kuzungumza, lakini nataka kutia taaliki hapo kidogo.
Zungumza, ndo tushaanza mazungumzo. Naam.
Ni jambo la kawaida kwa sababu ni jambo la kimaumbile kwa mwanamke kufanya vitu kama hivyo, lakini jambo la ajabu kwa mwanamume kufanya vitu kama hivyo.
Yaani mwanaume umekaa kwenye kahawa.
Unamzungumza mkeo uliyemwacha kwamba alikuwa hivyo, unataja kasoro zake.
Sasa shekhe, mbona kama unatetea sana wanawake? Unaniambia kwa mwanamke ni kawaida vipi?
Hapana, mwanamke maumbile yake yako hivyo. Wewe angalia hata maisha ya kawaida tu, mwanamke siku zote, wanawake ukikaa, yani na ndio maana tunaambiwa yani wake zetu tuwajenge sana kwenye dini ili katekate yale mambo ya kimaumbile. Wanawake wakikaa siku zote, kitu kikubwa wanachokifanya kuzungumza kasoro za wenzao. Yani hiyo ndio starehe yao takriban.
Ndio walivyo wana enjoy iko kitu, wanafurahia.
Fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Kwa hiyo wewe ukimwacha mke, kwanza mke anataka kudharaulisha mbele za watu. Na kukudharaulisha huko ni wakati mwingine kuficha pengine makosa yake yeye aliyoyafanya kwenye ndoa mpaka kuachwa. Sawa? Kwa sababu kwanza wanawake kwa ule utaratibu wa ndoa kwamba yeye ndo anapewa talaka ilivyokaa kijamii, kwamba mwanamke akitoka kwenye ndoa maana yake amefanya kosa, kapewa talaka kwa sababu ameachwa.
Kwa sababu ameachwa.
Mwanamume kwa sababu wewe ndio unaacha, unaonekana siku zote kwamba wewe ndio umeacha na kwamba wewe ndio umekosewa ukaacha. Watu wanasahau kwamba mwanamke wakati mwingine ndiye anayekosewa na mwanamume wakati mwingine analazimika kuacha baada ya mke kwamba ameshindwa, kwamba bwana mimi siwezi tena kuishi na wewe, hata kama anampenda.
Hata kama anampenda mwanamke ndo kaamua.
Naam. Sasa mwanamke kuziba hili jambo la kwamba yeye kaachwa, lazima aonyeshe kwamba wewe una kasoro, ndio maana akashindwa kukaa kwenye ndoa. Sio kwa maana mimi nimeachwa pale kwamba nilikuwa na kasoro mimi, hapana,
Yule mwenyewe ana 1, 2, 3.
yule mwenyewe, na ndio maana mimi nimekataa ile ndoa, imenishinda. Mwanamke yoyote aliyepewa, hata kama kafumaniwa, akipewa talaka atasema mimi ndoa imenishinda.
Hamna jambo pale.
Hamna jambo, ndoa imemshinda.
Sasa shekhe, kutokana na hayo umenipa msingi wa kukuuliza swali lile lilomaliza.
Naam.
Kutokana na hayo, wanaume wengi, kwa sababu wewe ndio umeamua kunitangazia mimi hayo, umeenda umeolewa mathalan, ama unaishi, kwa sababu yapo shekhe haya, kuna mtu anaishi, Uislamu hautaki, lakini tunaongelea maisha, anaishi na mwanaume mwingine, anafanya makosa, ama pengine ameolewa, tuchukulie hii ya halali. Mimi sasa kutokana umenitangazia sina lolote, kwa hasira zangu naamua sipeleki huduma yoyote ya watoto wangu kwako, kwa sababu naona kwa kufanya hivyo namnufaisha huyo mwanaume. Wewe ushasema mimi sina lolote, basi huyo mwanaume ndo pambana naye wahudumie watoto. Huyu mwanaume huyu shekhe yupo kwenye makosa huyu?
Hapo unaniingiza kwenye jambo jingine Sheikh Ayubu.
Naam.
Kwanza utaratibu wa kisheria, watu wanapoachana kuhusu swala la watoto. Watoto wanagawanywa katika sheria mafungu mawili. Kuna watoto ambao wamevuka umri wa miaka 7 au miaka 7 na ziada, Na kuna ambao wako chini ya miaka 7. Kwa sababu mkishaachana linakuja swala nani mwenye haki na watoto kuliko mwenzake, kwa maana ya kukaa nao, kuishi nao. Uislamu wallahi, yani sheria ya Mwenyezi Mungu ni sheria ya ajabu sana, na sheria nyingine zote zimekuja kuiga hapo kabisa, kwamba mtoto akiwa chini ya miaka 7 mwenye haki ya kukaa naye ni mama,
Zinafuata mfumo chini ya miaka 7.
chini ya miaka 7.
Na ndo maisha yetu haya. Hivi vyombo vyote, NGO zote zinataka hivyo.
Yes. Na mtoto akivuka miaka 7 mwenye haki ya kuchagua ni mtoto,
Mwenye haki ya kuchagua kwa mama au baba ni mtoto.
akakae wapi, kwa mama au baba. Kwa hiyo mtoto ndio ataulizwa unataka kukaa na baba au na mama, sawa eh? Atakapochagua ndio hapo hapo, hakuna habari tena ya kunini. Lakini sheria imetoa nafasi tena kwa hawa wanandoa, kila mmoja kumwelezea mwenzake au kuelezea uwezo duni wa mwenzake kuhusu swala la watoto. Si nimeeleweka?
Manake hapo kwa lugha rahisi tunasema kukubaliana kwa nyinyi wawili.
Hapana. Hizo haki zipo tayari, lakini wewe unayo sababu kwa nini mwenzako asikae na watoto.
Ndio.
Kwa mfano, mtoto chini ya miaka 7 si haki ni ya mama, lakini mume anaweza akawa na sababu kwa nini watoto wangu mimi wasikae na mama yao hata kama wako chini ya miaka 7.
Na haki ya mama. Manake nina yangu ambao naweza nikaoroga.
Yes, unaruhusiwa kisheria kueleza kwa nini mkeo asikae na watoto. Zikiwa sababu ni za msingi, haki ananyang'anywa mwanamke, na akinyang'anywa yeye sasa sheria ina maelekezo yake. Lakini watoto wadogo lazima wakae na mwanamke. Ndio inakuja sasa, nani mwenye haki, bibi mzaa mama au bibi mzaa baba? Angalia sheria ilivyo.
Sheria hiyo.
Kwa hiyo hapo napo kuna maelezo, lakini ili mradi wewe unaweza ukakataa mkeo asiende kukaa na watoto, na mke anaweza akakataa watoto wasije kwako hata kama watoto wamekuchagua wewe, kwa sababu zile, na sababu zikiwa za msingi, sheria itahukumu kwamba kwa sababu hizi watoto utanyang'anywa bwana wewe.
Sawa. Sababu 1 2 3. Sawa.
Mfano, unaweza ukasema mke wangu mimi sasa hivi ndiye mwenye haki ya kukaa na watoto, lakini mke wangu ana kasoro, yani hana maadili mema, kwa hiyo watoto wangu watakosa maadili wakikaa na mama yao. Sawa. Lakini moja katika sababu za mke kupoteza haki ya kukaa na watoto ni kuolewa.
Sheikh, mbona tuchanganye? Yaani mwanamke akiolewa anapoteza haki.
Akishaolewa na mume mwingine tayari anapoteza haki, kwa sababu mimi mume niliyeacha, mimi mume mwenye watoto, mimi nina haki ya kusema watoto wangu wakae na nani? Sawa? Kwa sababu hao watoto sasa hawakai na wewe tu mke, kuna baba huko nako. Sasa mimi naridhika huyo bwana kukaa na watoto wangu? Ndio hapo mwanamke anapoteza haki. Vinginevyo mkubaliane kwa bwana, kwa mume anayekuoa mimi sina shida bwana, wewe nenda kaendelea kukaa. Ukikubali haina shida. Sheria hailazimishi kwamba mke akiolewa lazima anyang'anywe watoto, hapana.
Na hii shekhe, hii ni kurudishe mpaka ukubali, manake ni ile talaka ya wema.
Talaka ya wema ndio inapokuja hapo.
Ndio.
Naam. Sasa turudi kwenye swali lako.
Naam.
Wewe mume una wajibu wa matunzo kwa watoto wako, ambaye kwa hiyo wewe ni baba, wewe ndio mwenye wajibu namba 1. Mama atakusaidia ukiwa wewe una uwezo, sawa, lakini yeye hana wajibu. Wajibu wake yeye kwa sababu anawalea, basi ni kwenye mambo ya maadili na nini na mambo mengine yanayohusu watoto, lakini matumizi ni wajibu wako wewe. Sasa haijalishi hawa watoto huyu mke anakaa nao wapi, maadamu mmekubaliana na wewe umeridhika watoto wako wakae hapo wanapokaa na huyo mke wako, mtalaka wako, unatakiwa kupeleka matumizi. Habari unalazimika, habari ya kwamba pesa zangu zitaliwa na mwanamume mwingine, hii habari haina msingi.
Unalazimika.
Manake kama ulikuwa unayo haki ya kukataa watoto wako wasiende kukaa na baba wa kambo, ukasema kwa sababu unaolewa basi mimi nachukua haki yangu sasa. Au kama watoto wako chini ya miaka 6, wao watoto wabaki kwa mama yako au waende kwa mama yangu. Sawa eh?
Nakuelewa.
Sheria inaangalia umri wa watoto, unatakiwa kuna kipindi cha mwanamke ndio mwenye nafasi.
Alhamdulillah. Shekhe, kuna neema kubwa sana kuzaliwa Waislamu. Alhamdulillah.
Kwa hiyo hakuna haki ya mwanamume kukataa kupeleka matumizi kwa namna yoyote itakavyokuwa.
Kwa namna yoyote itavyokuwa. Sheikh, muda mwingine wana midomo sana, wanatupa hasira sisi.
Midomo shida yake nini? Wewe unapeleka matumizi ya watoto wako.
Sasa kuna mwingine mwanaume ana yale matumizi na mwanaume anatumia kufanyia matumizi yao ya nyumbani.
Sasa hapo hizo ni kesi nyingine ambazo unaweza wewe ukazithibitisha na sheria ikachukua mkondo wake. Sio tu sheria ya dini, hata sheria ya serikali naamini kwamba hilo jambo wataliangalia. Lakini sio kuwatelekeza watoto wako.
Na tunayo ya mambo.
Hakuna nafasi ya kutelekeza watoto.
Tunayo ya mambo Sheikh, mwanaume anapeleka hela ada, unaenda shuleni unakuwa mtoto karudishwa, kumbe hela mzee kachukua
Hapo ndio mwanamke anapoteza haki ya kukaa na watoto. Hata kama alikuwa tayari yeye haki ni ya kwake, hapo anapoteza haki ya kukaa na watoto. Sawa, mimi najua watu wamepelekwa au wamepelekana ustawi wa jamii na mwanamume kapewa haki.
kutokana na sababu kama hizi ambazo ninazozungumza.
Kutokana na sababu kama hizo, mwanamume aliweza kujieleza kwamba mimi mke wangu ninavyomjua na 1, 2, 3, hatoweza hawa watoto kuwapa haki zao kama watoto. Naomba watoto wangu nipewe mwenyewe, hata kama umri wao ni mdogo. Ustawi wa jamii, wale ni wanadamu shekhe, nao ni wazazi na kuna sheria zinawaongoza. Ukitoa hoja za msingi wakiziangalia wanakubali. Hawawezi kwa sababu ni ustawi wa jamii lazima watoto wampe mwanamke hata kama watoto wanaenda kuharibika. Hapana, serikali haiwezi kufanya kitu kama hicho
Sheikh, kwa somo lako ambalo umetupa, kuna somo kubwa tunalipata hapa, na mimi ni mtazamaji wa Africa TV2 na wewe umelipata. Tafsiri yake, mwanaume vyovyote utavyokuwa una wajibu wa kumhudumia mtoto wako.
kabisa. Vyovyote vinginevyo uwe huna uwezo. Na hilo sasa utazungumza na mzazi mwenzako.
Mueleze
Muelewane mtafanyaje. Kwa bwana, kwa mfano kwenye serikali ukienda ustawi wa jamii wakati mwingine wanalazimisha kiwango maalum cha matumizi.
kwamba wewe kila wiki au kila mwezi
Kila mwezi au kila wiki utoe kiasi fulani kwa ajili ya watoto wako kutokana Sasa kama huna uwezo wa hicho, zungumza na mzazi mwenzako.
kutokana na hali yako utakavyoieleza.
Kwa bwana, kweli mimi natakiwa nifanye hivi, lakini mimi sina uwezo, uwezo wangu unaishia hapa. Mnaweza mkakubaliana au msipokubaliana mnarudi kule. Kwa bwana, mimi uwezo wangu bwana sina huo uwezo, hicho mlichosema uwezo wangu mimi haufiki huko.
Sawa sawa.
Sasa ima nikubaliwe kiwango ninachoweza au vinginevyo nipeni watoto wangu nikafe nao.
Kapambane nao mwenyewe, kapambane na hali yangu anasema.
Mwenyewe. Au na hapo ndipo inapokuja sasa nafasi ya mwanamke na yeye sasa kusaidia, kwa sababu wale naye ni watoto wake.
Na yeye pia ana wajibu wa kuchukua jukumu.
Ana wajibu wa kuchukua jukumu.
Sheikh, nashukuru manake hapo mwanaume ambaye limekukuta hili, kwanza tujifunze talaka ya wema. Mbili, hao watoto uliokuwa nao ni jukumu lako. Sheikh, wakati tunakaribia kwenda mapumziko, nilisema nitakuwa na, kwa vile tunaelekea kuimaliza hii mada, naleta yale maswali ambayo kwenye maisha yetu tunayo na yanasumbua sana. Yupo mwanamke kwenye ndoa yake hana furaha Sheikh, lakini mwanaume kauli anayosema mimi sijui kuacha, najua kuoa, yani mimi talaka abadan haitoki kwangu. Kwa hiyo wewe fanya unapofanya, mimi talaka sitoi. Sheikh, hujawahi kukutana na hizo kesi?
Zipo.
Tutarudi utaniambia kama ushakutana nazo nini ambazo nitakuwa tufanye. Mtazamaji wa Africa TV2, wewe mama ambaye yawezekana upo kwenye ndoa hapo, unataka kutoka, alafu jamaa anakwambia yeye hajui kuacha, anajua kuoa. Sheikh amesema zipo. Nilijua kwetu tu huku ninapotoka mimi hadi kwao huko kwa Akshua Manzese huko wapi Mikocheni huko, kumbe na wao hayo mambo yapo. Twende mapumziko, alafu tukirudi hapa tutakwenda kujibiwa hili swali na Sheikh Muharram Mwaita. Twende mapumziko alafu tutarejea.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota.
Karibu baada ya mapumziko mafupi hapo, Sheikh, tuliondoka hapa na swali ambalo nilikuuliza na wewe ulikiri kwamba lipo, na mimi nikasema nilijua kwetu tu, kumbe hadi nyinyi mashehe pia mnakumbana nayo. Mwanaume anamwambia mwanamke, mimi talaka sitoi, sijui kuacha, wewe fanya unavyofanya, lakini mimi sikuachi. Huyu mwanamke shekhe, bila shaka yupo kwenye mtihani mzito huyu. Na nini anatakiwa afanye, yani kwa mujibu wa utaratibu wa dini yetu?
Kuna jambo moja Sheikh Ayubu, Kwa haya mambo yalivyokaa kisheria, kuona kwamba mwanamume ndio kapewa talaka, kuna wanaume wengi wanajihisi wao ni wafalme,
Ndio wenye haki zaidi kwenye hilo.
kwamba mwanamke hana nafasi tena, yaani mwanamume anaweza kufanya chochote kwa mwanamke, alafu anamwambia wewe hata ufanyeje, mimi sikupi talaka, utakaa hivyo mpaka ufe, huwezi kuolewa, au utajua mwenyewe kama utaenda kuzini nenda kazini, lakini mimi sikupi talaka.
Talaka itoki hapo.
Huku ni kujidanganya. Kilichowekwa na sheria ni utaratibu ule tuliouzungumza katika vipindi vilivyotangulia, kwamba familia ni taasisi. Kama familia ni taasisi, lazima iwe na utaratibu. Haiwezekani watu wote ndani ya taasisi wawe na nguvu sawa. Hiyo itakuwa si taasisi na wala haitafanya kazi, kwa sababu ukiniamrisha na mimi nakuamrisha.
Lazima awepo mmoja ambaye yupo juu ili wa chini watekeleze.
Sasa wachini watekeleze. Sasa swala la talaka ni katika kukamilisha huo utaratibu. Hebu fikiria Bwana Ayubu, mume angekuwa na uwezo wa kuacha na mke ana uwezo wa kuacha, tungeishije?
Kungechimbika. Kungekuwa hakuna maisha, yani hata hiyo kuishije isingekuwepo.
Hamna maisha. Hatuwezi kuishi. Sasa mwanamke kuwa yeye hakupewa talaka ni utaratibu tu wa Allah, na ndio ile walirijali alaihinna daraja, kwamba wanaume wamepewa daraja na Mwenyezi Mungu. Moja katika daraja ni hilo kwamba sisi tumepewa mamlaka ya kuilinda ndoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wa kuambia wanawake ndio wawe na talaka. Ni hikma yake na uwezo wake, na anaweza anaamua chochote mwenyewe anachokitaka.
Lakini ameona wewe mwanaume.
Lakini tukapewa sisi ni ule ule utaratibu. Lakini haina maana kwamba mwanamke hana njia ya kutoka kwenye ndoa. Hili jambo lazima lieleweke.
Sawa sawa.
Wanaume wanaojidanganya kwamba mwanamke hana uwezo wa kutoka kwenye ndoa wanajidanganya. Mwanamke anaweza akatoka kwenye ndoa. Njia za kutoka mwanamke kwenye ndoa, ya kwanza ni njia ya khulu. Khulu ni kujivua kama tunavyosema. Wanasema kwamba mwanamke akifikia yeye ndo anataka kutoka kwenye ndoa, sawa eh? Si yeye haruhusiwi kuvunja ndoa, inabidi amueleze mwenye mamlaka ya kuvunja ndoa, bwana, hii ndoa mimi sitaki bwana, ivunja.
Ili aamue mkuu wa taasisi, ili aamue kuvunja mkataba yenu.
Kwamba mimi naomba mkataba uvunjwe. Sasa kumewekwa utaratibu, wanaweza kukubaliana kwa mwanamke kufanya kitu au kutoa kitu ambacho kitapelekea mwanamume kukubali ndoa ivunjike. Hii inaitwa khulu. Mara nyingi inazungumziwa mahari, na hata kule wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mama alipokwenda kwa Mtume akamwambia, bwana, mimi ndoa imenishinda.
Sallallahu alaihi wasallam
Amwambia Mtume, mimi simchukii mume wangu kwa sababu ya tabia wala dini. Mume wangu ana dini, mume wangu ana tabia, lakini nachukia kurudi kwenye ukafiri baada ya Uislamu, nachukia ukafiri baada ya Uislamu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza yule mwanamke, uko tayari kumrudishia shamba lake? Mwanamume yule wakati anamuoa mwanamke alitoa bustani.
alimpa bustani ya
Mtume akamuuliza mwanamke, uko tayari kumrudishia? Mwanamke akasema niko tayari. Mtume akamuita yule bwana akamwambia, unarudishiwa shamba lako, mpe talaka. Sawa eh? Hiyo ndio msingi wa khulu, kujivua mwanamke. Kwa hiyo wanawachuoni wa Kiislamu wanasema sio mahari tu peke yake, kwa sababu watu wengi wanahisi ni kurudisha tu mahari, lakini kimsingi ni kwamba chochote mtakachokubaliana, mume akisema na wewe mwanamke akakubali, au mwanamke akasema mwanamume akakubali, hicho kinaruhusiwa na inakuwa ni kujivua.
hata kama iko kitu hakipo katika mahali ambayo mwanaume aliitoa.
Hata kama hakipo, anaweza kusema bwana, nunulie gari,
Jengee nyumba.
jengee nyumba. Unaweza mwanamke waziri, ana mapesa, shachoka na ndoa yako, anakuona we mdogo, cheo chake kikubwa.
Cheo chake ni kikubwa kuliko wewe.
Sasa unamwambia basi, kama waziri wataka uniache au wataka mimi nikuache, kwa sababu wewe ndio unaacha, yeye ndio anataka, basi tabidi hii nyumba uniandikishe mimi.
Ivunje. Nigee nyumba tuvunje hii ndoa.
Na pengine tayari nyumba ipo ya kwake, mwambie twende kabadilishe, ubadilishe, ukibadilisha basi mimi nakuacha.
Na wewe niachie tu. Andika jina langu na kuacha uhangaike na maisha.
Basi mkikubaliana hivyo tayari imetoka. Hii ni njia ya kwanza, ambayo hii njia nayo pia wanaume wanaitumia vibaya. Na pia kuna maelekezo kwenye dini kwamba mwanamume asifikiri hizo hila atakazozifanya ili apate pesa kwa mwanamke basi zitakuwa lazima zitafanikiwa.
Islam, alhamdulillah.
Sawa eh?
Al-Islam.
Kwa maana kuna watu wengine anaweza tu yeye ndo kamchukia mwanamke, anamfanyia vituko.
Imradi arudishiwe mzigo wake.
Aiwa, anamfanyia vituko mpaka mwanamke ndoa imshinda, afa amwambie kama unataka kuacha rudishe mahari yangu au jivue. Sawa eh? Sasa wasifikiri kwamba watu wameishia, sheria imeishia hapa. Kuna faskhi.
Faskhi.
Faskhi ni ndoa kuvunjwa bila chochote, na anaweza kufanya hivi ni kadhi, na kadhi anaweza kuivunja bila mwanamume kupewa hata thumni nyekundu apewi. Kadhi atakaporidhika na maelezo ya mwanamke na mwanamume akashindwa kujibu hoja za mwanamke, na kadhi akajiridhisha kwamba huyu mwanamume anafanya makusudi hivi ili apate mwanamke ajivue, kadhi ana uwezo wa kuivunja hiyo ndoa bila hata shilingi moja, na ndoa ikawa imevunjika na hawezi kwenda popote kabisa.
Kadhi anatakiwa ombewe sana dua, binadamu usimuingia.
Na watu, na mimi nimeshuhudia ndoa zimevunjwa BAKWATA pale bila hata shilingi moja. Watu wamejiridhisha kwamba huyu mume hana haja na ndoa, anamtesa tu huyu mwanamke, ndoa ikavunjwa bila hata mia.
Bila mia yote kutoka.
Kwa hiyo wanawake wasiwe wanyonge. Cha msingi tu mimi nitoe labda nasaha pamoja na udogo wangu kwa makadhi wetu kwamba makadhi wawe makini katika hili jambo.
Naam.
Kuna baadhi ya makadhi wanaona tabu kuvunja ndoa, wakifikiria sijui kuvunja ndoa za watu sijui nini. Hii ndiyo kazi yako. Yaani kadhi hana hiari katika hii. Maadamu umeingia kwenye ukadhi, hiyo ndiyo kazi yako. Ukijiridhisha na hoja zilizotolewa ukasema hii ndoa inatakiwa kuvunjwa, vunja ndoa. Hakuna habari ya kuangalia si sasa jamii itaniambiaje, hakuna habari ya kuangalia jamii. Wewe kadhi siku zote anatoa hukumu zake kulingana na maelezo anayopewa, wala kadhi hatakiwi kurudi kwenye anachokijua yeye.
Takuwa ule utaratibu anaopewa na wale wanaozungumza ndio ufate, asilete yeye.
Yes, ndio maana akasema hata kwenye mahakama hizi, mahakama zimechukua vitu vingi sana kwenye Uislamu. Mtume kuna maelezo alikuwa anazungumza, anawaambia maswahaba kwamba mtu mmoja wenu aangalie, mimi mnapokuja kwangu na kesi zenu, mimi na hukumu kulingana na maelezo ninayopata kwenu, na kuna wengine katika nyinyi ni wafasaha wa kuzungumza, anaweza akapanga maneno hapa akamshinda mwenzake ambaye mwenzake ndiye mwenye haki. Ajue kwamba haki nitakayompa yeye kwa sababu tu ya maneno yake, hicho ni kipande cha moto. Mtu awe makini. Sasa hivi ndivyo ilivyo. Hakimu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu haruhusiwi kuhukumu kwa elimu yake. Elimu yake ni vipi? Anajua kwamba bwana Ayubu, nisikutolee mfano wewe, bwana fulani na bwana fulani wamekuja wana matatizo ya ndoa, lakini hapa mwenye matatizo ni mke, sio mume.
Unajua.
Wewe hakimu unajua, labda pengine majirani, unasikia yanavyokwenda, lakini walivyokuja mbele yako, maelezo aliyoyatoa mke yamenyooka kuliko maelezo aliyotoa mume.
Unasikia yale kila siku.
Wewe unatakiwa kutoa hukumu kulingana na maelezo na sio kwa ajili ya elimu uliyokuwa nayo. Vinginevyo kama unataka kuyafanyia kazi yale unayoyajua, ondoka kwenye kiti cha ukadhi, njoo kuwa shahidi pale, akae kadhi mwingine.
Wewe hukutoka.
Toka. Hata swala la kesi za kawaida, Sheikh Ayubu, imeletwa kesi, wewe ni kadhi, imeletwa kesi kwamba mtu mmoja kaiba, sawa? Na wewe unajua kwamba huyu mtu hajaiba, anasingiziwa.
Na unajua na ushahidi unao.
Sio ushahidi, wewe unajua kwa huko nyumbani, kwa huko mtaani, unajua kabisa kwamba huyu mtu katengenezewa zengwe hili, lakini watu waliotengeneza zengwe wamenyoosha maneno na moja kwa moja jamaa anaingia kwenye makosa na hawezi kujitetea.
Uliona.
Wewe kama kadhi.
We kama kadhi unatakiwa uhukumu kulingana na maneno uliyopewa. Vinginevyo uambie jamaa, mimi naomba kiti changu hiki akae kadhi mwingine, mimi nitakuwa shahidi wa huyu bwana. Ugeuke uwe shahidi. Sasa umtetee ukiwa shahidi, sio umtetee ukiwa hakimu
Katika mazungumzo yao shehe, nimegundua makadhi wanatakiwa wawe watu thabiti sana na waombewe sana dua,
kabisa. Pointi yangu, wanawake wasiwe wanyonge.
wasiwe wanyonge.
Njia ya kutoka kwenye ndoa kama imeshindikana, ndoa haina kheri, zipo. Uislamu umeweka utaratibu kamili ambao ni utaratibu wa kisawasawa, lakini tu makadhi na wao wawe makini, wasiziache ndoa ambazo zitakwenda kuzaa madhara.
Sheikh
Tulisema ndoa zisizokuwa na talaka zinazaa madhara makubwa kuliko madhara ya talaka.
Naam.
Ni kitendo cha hatari sana watu wanapoletana barazani kwako, ndoa imeshindikana, kuna mmoja kabisa ndoa imeshamshinda, anakuonyesha kabisa hawezi kuishi kwenye hiyo ndoa, alafu kadhi unamlazimisha arudi kwenye hiyo ndoa. Ni maamuzi ya hatari sana. Makadhi wetu wawe makini.
Sheikh, mimi nikushukuru sana. Nadhani kwa tamati hiyo mada ya talaka, najua una vitu vingi. Yaani katika vile ulivyokuwa navyo ni theluthi ambavyo umewapa. Lakini uniruhusu tuifunge mada hii, tuna mambo mengi sana ya kuyazungumza. Muhimu tunagusa yale ambayo jamii imewazunguka. Mimi nikushukuru sana. Ama kuna lolote unataka useme kuhusiana na talaka Sheikh?
Hapana, basi natosha.
Umemaliza. Shukrani sana mtazamaji wa Africa TV2, kilikuwa ni kipindi kizuri cha Qur'ani na maisha na tumezungumza vizuri. Wanawake msio wanyonge, Sheikh amemaliza hivyo, na utaratibu wenu maalum ambao mnatakiwa muufuatishe, lakini mwisho amewaomba makadhi waweze kusimamia haki na usawa kama ambavyo sheria inawataka. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye tuliokuwa wote kuanzia pale kipindi hiki tunakianza mpaka sasa tunafikia tamati. Tukutane tena kesho hapa insha Allah. Nini tutazungumzia kwenye Qur'ani na maisha? Wewe endelea kutazama tu Africa TV2, mwongozo wa maisha. Kwa heri kwa sasa, endelea kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa kwetu. Wa ila liqa.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri,